Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Baada ya Diamond Platnumz kuposti mizawadi ambayo amepatiwa na mpenzi wake Zuchu, Mange Kimambi amekuja kutusanua ishu hii hapa. Diamond Platnumz baada ya kuposti mizawadi hiyo akaandika moja kati ya caption fupi tu akisema kwamba kunaitwa kupendwa, akaweka emoji za makopakopa. Alafu Mange Kimambi akaja kutusanua akisema kwamba amkeni, dada katolewa posa jamani. Unaambiwa kaka yenu alikuwa hataki, ila dada yenu si mnajua ni king'ang'anizi, ameng'ang'aniza mpaka kaenda kumtolea posa. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa kwamba Zuhura kaenda kutolewa posa na Diamond Platnumz. Kama mnavyomfahamu, Zuhura ni king'ang'anizi kweli kweli, amemng'ang'aniza Diamond Platnumz mpaka kaenda kumtolea posa. Kama ni kweli jambo hili ambalo Mange Kimambi anatusanua, kwa hiyo tutegemee harusi kutoka kwa wawili hawa. Unaambiwa kwamba kama mnavyomfahamu, Zuhura ni king'ang'anizi kweli kweli, amemng'ang'aniza Diamond Platnumz mpaka kaenda kumtolea posa, jambo ambalo linaendelea kuzungumziwa sana kwenye uwanja wa komenti. Hapa naona maoni mengi sana, mashabiki wanazungumzia hiki ambacho amekizungumza dada wa taifa au Mange wa Kimambi kuhusiana na Zuhura pamoja na Zuchu. Je, wewe kwa mtazamo wako ukimtazama Diamond Platnumz anaweza kwenda kumtolea posa Zuhura? Anaweza kufanya hicho kitu kwa sababu tumezoea kuzisikia romance kama hizo kutoka kwa Tanasha Donna, Zari the Boss, Hamisa Mobetto, Wema Wasepenga. Watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na Diamond kuoa, lakini mpaka leo hii Diamond yupo single, hajaoa. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini. Huyu hapa yeye alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba huyu anaitwa Mama Lola. Mama Lola bwana, yeye alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba hakuna mwanamke anaweza mfosi mwanaume kumwoa. Ukiona mwanaume kafata taratibu ili uwe mkewe, jua kakupenda. Unachotakiwa mpe heshima sana. Naambiwa kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumfosi mwanaume kumwoa. Ukimwona mwanaume yoyote duniani kaamua kufata taratibu uwe mke wake, basi amekupenda. Kwa hiyo wewe unapaswa umpe heshima yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akamtagi Mama Lola, huyu anaitwa Sanga, akamtagi Mama Lola akasema kwamba ndoa ilivyo ndo ilivyo sikie siku zote. Sorry, ndo ilivyo siku zote. Ukimwona mwanaume anaoa jua amesalenda. Oh, hehe. Ukimwona mwanaume anaoa basi jua amesalenda. Kweli kabisa, mwambie mbea huyu. Lakini huyu hapa ulikuwa kwenye akili yangu Mama Lola wewe. Lakini kabisa yani chukua tano hiyo Mama Lola. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka kaka 100% ila Mange wewe bwana. Lakini huyu hapa mwanaume halazimishwi, labda kama kuna kitu anatarajia kufaidika kwenye ndoa hiyo. Naambiwa kwamba mwanaume halazimishwi, labda kama kuna kitu anatarajia kupata kwenye ndoa hiyo. Thank you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imeisha hiyo, lakini mwambie aache wivu ha. Lakini umeona huyu akaja akasema kwamba hivi Diamond ni wa kulazimishwa kuoa jamani? Oh, Diamond Platnumz unaambiwa ni wa kulazimishwa kuoa, hamna shida, anachokitaka atakipata huyo, lakini Mungu awajalie ikawe heri, awape nawapenda sana. Akaeka emoji za makopakopa, akaeka emoji za fire. Ila watu mwanamke anaweza kumforce mwanaume amuoe bali bila kumpenda mwenyewe. Mwanaume hawezi kitu kama hicho. Lo, ukiona mwanaume amefuata process, jua amekupenda, ipo hivyo hiyo na itabaki kuwa hivyo. Hakunaga kulazimishana, ndio kashaposwa hivyo. Mwanaume anayempenda mwanamke hufanya kila kitu kwa ajili ya mwanamke. Unaambiwa mwanaume akishampenda mwanamke hufanya kila kitu kwa ajili ya mwanamke huyo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.